Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana bana kwenye meza ya mastori ya town. E bana, katika meza ya mastori ya town siku hii ya leo na kusogeza kabisa katika story ambayo inamuhusu Zari kudaiwa kuwa na mahusiano na msanii P Square ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki. Hiyo ni kwa mujibu wa chanzo chetu makini sana kutoka kwa Zari, na kimeeleza kuwa Zari alikuwa na mahusiano ya karibu na Mr. P licha ya kuwa star huyo ana mke na watoto. Chanzo hicho kilisema kwamba Zari amekuwa ni mtu wa kufanya siri sana tangu achane na Diamond, na miongoni mwa wasanii ambao wanamfariji kwa sasa ni pamoja na Mr. P, lakini hawataki mambo yao yajulikane. Chanzo hicho kilizidi kutiririka kuwa licha ya kuwa Diamond anaendelea kufanya mambo ambayo pengine anadhani kuwa anamuumiza Zari, lakini kumbe sio. Juzi juzi kwenye mitandao kulichafuka baada ya Diamond kumsema vibaya Zari kuwa sijui kima na maneno mengine mengi ya dharau, alafu mara sijui yeye na familia yake wamembeba mtoto pamoja na Mobeto. Sasa Zari alishanawa mikono tangu alivyoamua kuachana na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Kama hiyo haitoshi, chanzo kilizidi kutupa habari kuwa hivi karibuni Zari alitua Harare nchini Zimbabwe kwa ajili ya kusign deal nono, lakini siku moja kabla ya kusaini dili hilo aliingia klabu ya usiku pamoja na wenzake. Katika kuingia klabu kule, inasemekana kwamba nyimbo mbalimbali zilikuwa zikipigwa na watu walikuwa kifro wakicheza na nini, kama ambavyo unajua tu mambo ya klabu klabu na nini. Sasa wimbo mmoja uliopigwa ambao ulimpa heka heka sana Zari katika ile klabu ni wimbo ambao umeimbwa na Mr. P ambao unakwenda kwa jina la Wokie Wokie. Wimbo huu hapo Zari pia ameshawahi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba my song of the moment, Peter Square killed it, oh my god, Wokie Wokie. Full video link on his bio, Peter Square, you never disappoint brush. Hivyo ndivyo alivyoandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini baada ya kuweka video na ujumbe huo, mwanamuziki Peter alicomment pale chini kwa Zari na kumshukuru kwa kukubali kazi yake, na ambapo aliandika kwa Kiingereza, thanks my dear, I will appreciate. Kitendo hicho kilichochea zaidi mjadala kwa watu kuhoji kwamba urafiki huo ni zaidi ya ule wa kawaida, kwani baada tu ya Diamond kuachia nyimbo yake ya Jibebe hakupata support yoyote kutoka kwa Zari. Basi hiyo inaashiria kwamba kweli Zari ameamua kweli kweli kuachana na msanii huyo Diamond Platnumz, ama hii issue ikoje? Ama wewe una maoni gani? Vipi kuhusiana na kapo ya Diamond na Zari, kwako ikoje? Lakini je, vipi kuhusiana na kapo ya Zari pamoja na P Square? Dondosha comment yako hapo chini na kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Mimi naitwa Given Mashishanga, lakini tu nikukumbushe kwa info updates na story kali kama hizi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ka download app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupokea habari mbalimbali ambazo zinaruka kutoka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kote. Shukran kwa Vodacom ambao kwa sasa wanakwambia pesa ni M-Pesa. Kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unakuwa unapata nafasi ya kuingia kwenye draw ya kushinda gari ama pesa. Lakini kwa vifurushi vizuri kabisa kutoka Vodacom unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, na hapo unachagua ya kwako tu kifurushi ambacho kinakuwezesha kuperuzi Instagram na mitandao mingine mingi sana kwa kasi nzuri kutoka Vodacom pekee. Basi mimi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini?
Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.